Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, ameweza bwana hapa kushusha mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutokea bwana kwenye pati ya Sallam SK, ambapo walikuwa pale Upepo Garden. Na by the way nimetoka kukuletea vitu ambavyo pia viliweza kufanyika pale kwamba bwana Sallam SK alionekana ni mtu mwenye vibe kwa sababu yeye ndo alikuwa anafanyiwa party ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So walikuwepo mastaa wengi wakina Diamond Platnumz na Bongo Movie walikuwepo pia wengi vile vile, wakina Dulivani, wakina Ray Kigosi, wakina Irene Paul na wengine wengi kadha wa kadha. Sasa bwana Mange Kimambi ameweza kutuletea bwana vitu ambavyo viliweza kufanyika kwenye ile party. Na cha kwanza kabisa hapa bwana ameweza kuanika machafu ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayafanya kwenye ile party. Unaambiwa kwenye ile party bwana kulikuwepo na mastaa wengi kama nilivyokwisha kukwambia. Sasa moja kati ya star ambaye alikuwepo ni huyu aliyekuwa mwanamke wa Director Kenny, lakini kwa sasa hivi wameshaachana. Huyu pia ni mzazi mwenzake na Director Kenny kwa sababu Mungu aliwajalia wakapata mtoto. Kwa sasa kuna tetesi za kwamba Diamond Platnumz waga anatoka na huyu mwanamke, na kitu ambacho kwa mara ya kwanza kabisa Mwijaku ndo aliweza kutujuza hilo kwamba bwana Director Kenny ondoka, kwa sababu haiwezekani Diamond Platnumz atembee na mwanamke wako alafu wewe uendelee kumchekea na kuishi naye. Sasa bwana, unaambiwa kwamba siku ya jana alikuwepo pale huyu mwanamke, kwa sababu Director Kenny baada tu ya kutoka pale Wasafi waliachana kabisa na huyu mwanamke, lakini hakuweza kusema hadharani kwamba kwa nini wameachana, na huyu mwanamke pia hakuweza kusema hadharani kwamba kwa nini wameachana. Sasa bwana, jana baada ya kuwepo hapo inasemekana kwamba Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba usiku wa jana mnaambiwa kulikuwa na bonge la party. Ilikuwa ni ya Sallam SK, watu kibao wa Wasafi walikuwepo pamoja na mastaa wengine. Party ilifanyika Upepo Beach. Anasema kwamba sasa Diamond Platnumz alichukua room pale. Yaani hiko chumba alichochukua Diamond Platnumz kama kingeongea basi kingeongea mengi sana. Anasema sasa mnaambiwa ilikuwa hivi, Diamond Platnumz alikuwa anaingia kwenye hiyo room na baby mama wa Director Kenny. Huyu demu ndo chanzo cha ugomvi wa Director Kenny na Diamond Platnumz. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi pia ameweza kututhibitishia hilo kwamba huyu mwanamke bwana ndo chanzo cha ugomvi. Anasema huyu demu ndo aliyefanya naye video ya The One. Sasa mnaambiwa huyu baby mama wa Director Kenny alikuwa anaingia kwenye hiyo room na Diamond Platnumz, kwamba alikuwa anaingia kwenye hiyo room ya Diamond Platnumz na bodyguard ndo alikuwa anampeleka. Anasema yani anafuatwa nyuma na bodyguard, anapelekwa kwa Diamond Platnumz, wanafanya sex we. Diamond akimaliza bodyguard wanamtoa nje, then baada ya kama dakika 10 Diamond naye anatoka anajimix na watu. Baadaye zikimpanda tena huyo anaenda zake room. After 10 minutes anasema huyu demu analetwa tena na bodyguard kwenda room. Iko chumba hasogei mtu, maana mabodyguard wanalinda mlangoni. Anasema ndo kama mnavyo ona baby mama wa Director Kenny anaongea hapo na bodyguard, then anamfuata bodyguard nyuma kupelekwa kwenye chumba cha Diamond Platnumz. Kwa sababu hapo hapo video bwana ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti inamuonesha yule mwanamke wa Director Kenny akiwa anazungumza na mabodyguard. Kwa hiyo sasa anasema kwamba hapo wanazungumza, manake anaelekezwa kwamba bwana Diamond Platnumz anakuita yuko mle ndani. Kwa hiyo anakubali, then anapelekwa na mabodyguard anaenda kusex mle. Anasema huyu baby mama wa Director Kenny kwenye Instagram anatumia Favored Maira. Anasema ila Diamond atakuwa ana addiction ya sex. Hii sio kawaida, bado tunaendelea na matukio ya party. Usibonyeze kidude. Kwa hiyo bwana ndo hivyo Mange Kimambi ameweza kuibuka na hayo mapya kwamba bwana jana ilikuwa ni shika nkushike.
Anasema kwamba afe punda mzigo ufike. Unaona bwana, huyo anasema kwamba sasa usiku wa jana mnaambiwa kulikuwa na bonge la party. Mange Kimambi bwana. Kwa sababu kwamba familia yake wamebadilisha mfumo wao wa kukataa akiwa na mahusiano. Anasema iko siku atakanyaga vya kukanyaga na hakuna amount of money itasaidia. Kama ulivyosema, huyu anaonekana kweli ni sex addict. At least yawe na mwanamke wake atakuwa na uoga kidogo. Sasa kwamba kuna dada pia Instagram anatumia na Nahida Ahmed, anatoka na Diamond Platnumz, sema kimya kimya sana. Kwa sababu kwamba nimesikia mtu anakohoa nikajua ni Babu Raji. Kwa sababu kwamba huyo demu hana akili, anashobokea WCB badala kulea mwanae. Vidada vingine bwana. Kwa sababu kwamba kama walikuwa hawaruhusiwi kufika kwenye hiyo room, wewe ulijuaje? Uliingia ukajua wanafanyana? Kwa sababu kwamba lakini Zuchu tayari anajua Diamond ni kicheche. Kwa sababu kwamba huyo dada namjua jamani, ndo tabia zake. Mbona anapenda sana kujishobokesha WCB, na mbona hata Mbosso kashapita naye tayari. Hata sishangai, anapenda sana usuperstar na ni very very cheap. Gasa kwamba Zuchu shogangu nenda karoge, anasema dudu isisimame kwa wanawake wengine. Kwa sababu kwamba Mange umetisha sana, kwa hiyo hamu zake zipo kama jogoo vile. Kwa sababu kwamba kadem kenyewe kanaonekana tu kwa sababu kwamba wacha watembezewe moto Mange Kimambi na mimi ni Pebrotiki. Unaona bwana, watu wamejaribu kudondosha maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho kakileta Mange Kimambi bwana, kwamba Diamond Platnumz bwana, inavyoonekana ni kwamba jana alikuwa ni enjoy kweli kweli na hako kamdada ka mzazi mwenzake na Director Ken. Sasa hivi aishaachana, kwa kila mmoja yuko na mambo yake. Director Ken yuko na mambo yake, kama ambavyo tunaona anaendeleza project zake za udirector. Ameweza kutusurprise kuonekana kwenye yeye ndo amedirect ile video ya Harmonize ambao ameshirikishwa na Mario. Kwa hiyo anaendelea na project zake. Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, usifanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.